Hello, Madam Zawadi.
Hello.
Mambo? Sasa nimeona jumbe wako ambao umeweza kunitumia kusema kwamba ulilala na bwana ya dadako. Hebu ilikuwaje? Hebu tueleze jamani.
Mi natoka side za huko Watamu.
Ndio.
Nilikuwa naishi natoka kwa familia yenye iko chini kidogo.
Ndio.
Sasa nikaamua kwenda kuishi na dadangu, manake dadangu ameolewa pahali penye pako na afadhali kidogo, bwanake ana kipato kidogo, so nikaenda nikaishi na wao.
Naam. Naam. Ndio.
Dadangu yeye na bwanake wanaenda kazini, lakini sasa bwanake huwa yarudi mapema na mimi nashinda pale kwa nyumba, nafanya kazi za nyumba.
Mm. Ndio.
Yani kazi yangu ilikuwa ni kambe, yani nafanya tu kazi za pale nyumbani na nawasaidia. Sasa katika harakati hiyo, yule bwanake sasa alikuwa akikuja mapema, mara yuanionyesha dalili zani kama yuanitaka.
Aha. Mhm.
Sasa mimi sikumuelewa, yuanionyesha hizo dalili mpaka kuna siku akaja akaniambia kabisa, ananiambia yuanitaka kimapenzi.
Mm.
Alikuwa anitaka muda mrefu, nilikuwa na sasa mi nasema siwezi mfanyia dadangu kitu kibaya.
Mhm.
Nikakuwa sasa mi sishughuliki, lakini nikamuona bado ananifuatafuata mpaka mara zingine hata ni usiku, dadangu yuko chumbani na yeye anatoka kule chumbani anakuja kule chumbani kwangu.
Mhm. Oh Jesus, ndio.
Anaingia mpaka kule chumbani usiku, anamwacha bibi yake huko kwenye room, anakuja huku kwenye mimi niko.
Usiku huo sasa. Mhm.
Sasa ni kama alikuwa ananilazimisha.
Ndio.
Ananiambia sasa nikikataa kulala na yeye atanifukuza pale kwake, nitakuwa sipati usaidizi wowote, na at least pale nilikuwa nala.
Mm.
Unajua kule nyumbani kulikuwa kuna shida sana, mpaka chakula ni shida.
Ndio.
Sasa akasema nikikataa hatanisaidia chochote, atanifukuza pale kwake.
Mm. Ndio.
Sasa ikafikia mahali mpaka ikabidi nikubali.
Kulala na bwana ya ndugu yako, ndio?
Nikalala naye sasa.
Hebu nipeleke polepole. Hichi kisa cha ilianzaje anzaje pale mpaka ukajikuta mmefanya kile kitendo?
Nilikuwa sitaki mara ya kwanza, lakini sasa nikifikiria hizo shida za kule nyumbani, nikirudi kule nyumbani nikuteseka tena.
Ndio. Naam.
Maanake alikuwa ameniambia nikikataa atanifukuza pale kwake, na mimi sikutaka kuregea yale maisha ya kule nyumbani kwetu, maanake familia yetu iko chini sana, chakula chenyewe ni shida kupata.
Ndio. Naam. Ndio.
Sasa hilo jambo ndo ni kama liliniingia, na pia ni kama ni shetani alitumia hiyo kitu. Sasa nikalala na yule mwanaume.
Ndio.
Sasa mara ya kwanza after kulala na yeye akakuwa sana ananipatia pesa, ananifanyia kila kitu chenye nataka.
Ndio.
Sasa nilipoona anifanyia kila kitu ninataka, sasa tukakuwa tunaendelea nao mahusiano pale pale ndani.
Kila akija ndo mapenzi mnayafanya pale.
Dadangu akija tunajifanya ni kambe hakuna jambo lolote lenye laendelea.
Ndio.
Sasa tukaendelea hivyo mpaka ikafika wakati mimi nikapata ujauzito.
Mhm. Mhm.
Mpaka ninavyokuambia hapa mimi ni mjamzito.
Ndio.
Nikapata ujauzito.
Mm.
Sasa nilipopata ujauzito sasa ndo nikamwambia sasa itakuwaje mimi na mimi wanashinda hapa ndani, dadangu akijua mimi na ujauzito hata atasemaje?
Ndio. Ndio.
Na mimi wanashinda hapa ndani, wajua siendi mahali.
Naam.
Sasa ndo huyo bwana akasema
Mhm.
mimi nitakutoa hapa, nitaenda kukupangishia nyumba
Hapo hapo Watamu ama sehemu nyingine?
hapo hapo Watamu, nitakupangishia nyumba lakini si karibu na hapo kwenye anaishi na bibi yake.
Ndio.
Ambaye nitakupangishia nyumba, utakuwa waishi huko na kuhudumia kila kitu.
Mhm.
Sasa mimi nikamwambia yule dadangu, nikamdanganya dadangu.
Mm.
Nikamwambia ni kweli dada, nimkuja hapa kwako, lakini mimi nimepata kibarua mahali, naenda kufanya kazi ya nyumba mahali.
Ndio.
Nikamdanganya. Sasa manake sasa ilikuwa sijui hata nitamwambiaje.
Naam.
Sasa nilivyomwambia hivyo dadangu akasema ni sawa, nenda ufanye kazi usaidie watu nyumbani.
Mhm.
Haya, mimi sasa akaenda kanipangishia nyumba huko side za Watamu tena mbali na hapo.
Mm.
Nikakuwa naishi huko, lakini sasa nilivyoenda kwa ile nyumba nikaona ni kama ameanza kunibadilikia tena, anishughulikii kama venye alikuwa anishughulikia mwanzo.
Mm. Kwa hiyo yale mambo alikuwa akiyatekeleza, pengine kulipa nyumba, kukupa pesa ya matumizi, alianza kupunguza.
Alianza kupunguza, hata kunipigia simu kwenyewe alikuwa hanipigii sana sana, haji sana sana.
Ndio.
Alipojua nina ujauzito sasa alikuwa hanishughuli, yani sijui ujauzito ndo ilikuwa kikwazo ama shida nini.
Mm.
Sasa mi pia nishaanza sasa kuteseka, manake sasa kama hanishughulikii na mimi ni mjamzito nitafanyaje mimi?
Mm.
Alafu pia Sasa namuona dadangu ni kama amebadilika, ni kama hiyo story waijua.
Mm.
Sasa mimi sijui hapo,
Unahisi kwamba dadako alijua kwamba wewe ulilala na mume wake?
ni kama anajua, maanake hata nasikia oh, bwanake hiyo ndo tabia yake. Hata pale kwake ndo maana hata haeki mfanyikazi huyo dadangu, maanake sasa kila mfanyikazi akija pale, yani huwa hakai sana, kwa sababu yule mwanamume inaonekana ni mzembe sana.
Oh Jesus Lord. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kwanza kuweza kufanya kitendo kama hicho.
Sasa mimi hata sasa sijui nifanyeje, mimi napitia muda mgumu, hanitumanishi pesa, nateseka hapa nilipo. Dadangu mwenyewe hata sijui anifikiria vipi. Mimi niko njia panda, mwenzenu nisaidieni Makazi, napata tabu mimi, nateseka.
Na ebu.
Jua nilimfanyia hivyo dadangu, mimi sijui nitafanywaje mimi, hata naweza fukuzwa kabisa mimi, hata nafikiria kujiua. Wenzenu nisaidieni Makazi,
No dadangu, unaona hili swala la kujiua tafadhali liondoe kabisa katika akili yako.
sijui nifanyeje.
Na je, naweza pata namba ya huyo bwana, huyo jamaa aliyeweza kupachika mimba, huyo bwanake dadako?
Mimi hata sijui nitafanyaje, namba yake naweza kupa alafu ikuwe shida, maanake mwanaume anaweza nifanya jambo lolote, maanake hata yatumia madawa ya kulevya. Sasa akijua ni mimi nimeleta historia huko, anaweza nimaliza.
Wacha kulia, wacha kulia. No, usilie, tulia, tulia kwanza, usilie. Zawadi, Zawadi. Naomba unisikize tafadhali.
Sitaki kumkosea dadangu, lakini sijui ni shetani gani aliniingia mimi, hata sijui nikate ujauzito ama sijui nifanyeje.
Oh. Jesus. Pole pole, lakini wacha tusikie ushauri wa wanabayana.
Sawa.
Oh, wow. Unamshauri vipi huyu mwanadada? Unamshauri vipi? Hebu wasiliana na mimi. Nambari yangu ya simu ni 0711171919. Au nambari yangu ya jumbe mfupi ni 0112095093.
Habari rais wangu.
Mzuri sana, habari ya wewe?
Habari yangu iko sawa, niko Mwangatini.
Ndio.
Huyo dada namshauri hivi,
Ndio.
aende akapimwe, akiwa yuko sawa.
Ndio.
Ninaomba pia namba ya wanabayana, ya namba yake wanabayana wamsaidie.
Hello.
Naam.
Unaongea na David Msanzu Adam.
Ndio.
Kwa ushauri wangu huyo dada,
Ehe.
tumfanyie mchango ili ajiendeleze kimaisha, kwa sababu saa hii wakati huu mgumu, alafu hata analia.
Ndio.
Tumchangie pesa ajiendeleze kimaisha, ili ile fikra mbaya ambayo anaiwaza iweze kupotea, na Mungu atamsaidia.
Ndio. Haya, shukran, shukran sana kwa mchango wako. Hello Radio Bayana.
Hello Bayana.
Ndio.
Ya niende kwa dadake ni vibaya sana. Amwelezee tu kwamba kulifanyika hili na hili, halafu amwombe msamaha.
Naam. Ndio.
Unajua hata kwa Biblia kuna mtu mwingine alimkosea mwingine, halafu akamwomba msamaha mtu mwingine, na ikawa kwamba lakini ni fundisho kwa wengine, hilo ndilo fundisho kwa wengine.
Ndio. Ndio. Shukran, shukran sana mzee Chome. Ushauri wako ni gani kwa mwanadada? Nambari yangu ya simu ni 0711171919. Hello Radio Bayana.
Makazi Baraka Teacher.
Ndio. Ndio Baraka Teacher.
Ushauri wangu mimi ambao sasa wanabayana wanaweza uona ni mgumu, hata wewe unaona ni mgumu, lakini hata hivi hivi mimi naomba uflash.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua wanawake Makazi, tuonge ule ukweli, roho zao ni tofauti na za wanaume, unaelewa?
Ndio. Naam. Ndio.
Sisi tunaweza ignore mambo, lakini hawa, ujue huyo mdada ameongea mpaka amefikia mahali analia, ujue hiyo kitu sasa hiyo imemfika mwisho.
Ndio. Ndio. Naam.
So mimi simuombi hata huyo dada pengine ajiue ama akunywe sumu, vitu kama hizo.
Ndio.
Afanye juu chini hiyo kitu ya nini ya flash.
I flash. Haya, shukran, shukran sana Baraka Teacher.
Halo, mimi ni Bahati kutoka Mbaraka Chembe.
Bahati kutoka Mbaraka Chembe.
Kwa hivyo kama ingekuwa vyema yeye angejipanga mapema akarudi kwao ili akaelezea, maana ni mwiba wa kujitakia mwenyewe, lakini ni awe pole na mimi ambaye akae pole.
Haya, shukran, shukran sana. Hello Radio Bayana.
Makazi, mambo vipi?
Poa poa, niambie Kevo.
Mimi niko fiti. Maji yakimwagika yamemwagika tayari.
Naam.
Akubali kwamba ishafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo afanyeje sasa kufikia sasa hii?
Aende pale sasa na muda sai, aende kwa mamake, amwelezee kisa chote bila kumficha hata neno hata moja.
Mhm. Ndio.
Hawa watoto nao wanatoa vitu mingi na wanakulipa mtoto nyingi sana.
Ndio.
Kwa hivyo asione ati hii ni kitu kubwa, ni kimtandao wangu na chukuliaje, amwelezee kila kitu.
Shukran sana. Okay.
Lori Dubai.
Naam.
Zoro kutoka kwa nini?
Ndio.
Mimi namshauri vipi huyu bwana dada atoe ujauzito aanze maisha mapya.
Ehe. Akatoe ujauzito aanze maisha mapya. Uhisi kwamba itakuwa anaweza hata kupoteza maisha yake?
Itabidi, lakini hiyo kitu asimfuate huyo shemeji yake akamwambia.
Shukran. Hello Radio Bayana.
Hello, ni Poko Mwadadu. Unaona hivyo visa hivyo.
Naam.
Hivyo mara nyingi huwa vinaletwa na hii familia ya Kisumu ndogo hii, Kisumu hii. Au unaona hao Wajaluo huwa ni kama ndio mila zao.
Ehe.
Hajataja ni kabila gani, lakini hawa Wajaluo ni kama ni mila zao.
Ndio. Mm.
Mimi naweza lala na shemeji yangu mwenye ameoa dadangu tumbo moja kabisa.
Naam.
Kuna kisa kimenifanyikia, lakini hajalala, hajanipata yani, lakini
Mhm. Alikutaka lakini hakupata.
hakunipata sababu mimi nimejiuliza kwani mbona ni hivi, mbona anifanyie, ama mimi tayari mbona nimfanyie dadangu hivi, na ili hali mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa ndio nafikiri nimemaliza class 8.
Mm. Mm. Ndio. Naam.
Sasa nikafanya tu kutembea kwa dada ambaye ni mkubwa wangu tena kwa mbali.
Mm. Ndio.
Sasa ni kama yani nimepata tu huyo shemeji amekuja kabisa, kumbe majirani walikuwa wanamjua
Mm. Kwa hiyo huyu mwanadada unamshauri afanyeje sasa?
huyo mwanadada. Namshauri huo ujauzito, hata kama tumemshauri autoe, hana pesa, yeye ameshajieleza hana pesa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha kumshauri aende nyumbani akaeleze, ama ajisalamishe kwa huyo dadake.
Mm. Haya, shukran sana, shukran. Hello Radio Bayana.
Halo Bayana, ndugu yangu, kama pengine yuko tayari kupata mchumba kulingana na ile ambayo yamempitia, kama yuko serious kupata mchumba, namba yake aiweke vizuri hewani au aiache hapo.
Ndio. Naam. Ndio.
Baada ya siku za kuhesabu, mimi nitapiga nimuunganishe na mtu ambaye yutaishi naye, mradi awe yuko tayari na aeleze kwa wazazi wake, nimchukulie ndugu yangu tuende mpaka hapo kwao kwanza, wakaongea uelewane.
Ndio. Shukran. Woi, hello Radio Bayana.
Namsapoti ambaye ametoka hapo. Kwa sababu gani? Kutoa ni hatari kwanza, jambo la kwanza.
Ndio.
Alafu kwenda kumfesi dadake amwambie kunaweza tokea mambo mengine, akaanguka na presha akakufa.
Mm.
Sasa unaona sasa, afadhali amdanganya aseme nilitiwa mimba lakini bwana akaniruka.
Mhm. Natamani kama ningeweza kuongea na huyu bwana ama huyu jamaa. Ah, hello Radio Bayana.
Hello.
Ndio big boss wa Shomela.
Mimi langu ni moja ambayo naomba tu nimwambie kwamba najikubali jinsi alivyo, na akishajikubali aachane na huyo bwana, kwa sababu vile alivyofanya akisema anafanya abortion tayari hiyo ni hatia.
Mhm. Mhm. Ndio. Naam. Mm. Ndio.
Kuna either utoe hicho kiumbe kikufe hicho kiumbe, ama wewe mwenyewe ukufe mwenyewe.
Naam. Simu mbili za mwisho mweze kutamatisha pale. Hello Radio Bayana.
Nataka nimshauri ya kwamba huyu dada ya kwanza pole, sababu kuchanganyikiwa na huyo shemeji yake.
Ndio.
Sasa nataka nimshauri ya kwamba atafute mbinu aweze kuongea na dada yake, amuelezee na amuelezee ili amuombe msamaha.